Wana na kina Hamisi Mbongo baada ya Bandari kushinda Murang'a Seals.
Wamekuwa na kibarua chini ya Osborne Mande, lakini wamepata alama tatu. Na walimu wanaofunza watoto wenye mahitaji maalum wamekusanyika Likoni Mombasa kwa warsha ya tatu ya mafunzo ya kitaifa iliyoandaliwa na chama cha michezo kwa wasioweza kuona na Wizara ya Elimu.
Na warsha hiyo ya siku moja pia imejumlisha kutolewa kwa mpira maalum ya wasiona sawa na mbinu za kuwafunza wachezaji.
Na mradi huo ambao unazidi kusambaa nchini unalenga wanafunzi zaidi ya 4,000 kwenye shule 84.
Mimi nataka nicheze niwashe mtu.
At the moment we have trained 60 teachers, and today here in Likoni we'll be training more 18 teachers to make it 78, and later on we'll be moving to Kitui so that we can cover the northeastern region.
In this program, ideally, we are building the capacity of teachers. We are training them on how to train goalball, blind football, and now we've introduced blind chess. Then after we train the teachers, we give them the necessary equipment for those sports so that they go there and train their students.
We are here because of promoting access to play for the visually impaired. We are running a program called Tucheze Pia, a program that entails stitching, hand stitching sound balls, meaning we put the bells inside the balls so that the balls make a sound.